Pili, Kizaaza kinanukia katika muungano wa walimu nchini KNUT, huku uchaguzi wa maafisa wakuu wapya ambao uliopangiwa kufanyika mwishoni mwa juma hili huko Ruaraka ukikaribia. Katibu Mkuu Wilson Sossion hata hivyo ameandikia barua matawi yote ya KNUT kuwaarifu kwamba mikutano yote ya halaiki imesimamishwa kwa sasa na Wizara ya Afya ili kuzuia maambukizi ya korona. Wakati huo huo, naibu wake Hesbon Otieno ameiandikia barua Wizara ya Afya kukinzana na ile ya Sossion, akisema kuwa mikakati kabambe imewekwa ili kuhakikisha masharti ya Wizara ya Afya yanazingatiwa na kwamba ni sharti uchaguzi huo ufanyike. Mwanahabari Duncan Khaemba anaarifu.
Baada ya kumshurutisha katibu mkuu Wilson Sossion kuitisha uchaguzi siku ya Ijumaa na Jumamosi, inaelekea Sossion amelisawazisha bao hilo akitumia kanuni za Wizara ya Afya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Katibu mkuu Sossion huenda amelisawazisha bawa hilo kwa usaidizi wa Wizara ya Afya kwa kupinga kongamano hilo kwa sababu ya hatari ya ugonjwa wa COVID-19. Tarehe 17 mwezi huu, Sossion aliandikia barua Wizara ya Afya kumtaka Katibu Susan Mochache awape mwongozo wa jinsi ya kuendesha uchaguzi, akizingatia kwamba wizara hiyo imeelezea wazi msimamo wake wa kupinga marufuku mikutano ya umma. Sossion alitaka wizara iwape mwongozo wa kuendesha shughuli bila kukiuka maagizo ambayo serikali yenyewe imeweka yazingatiwe. Tarehe 18 Juni, Katibu Susan Mochache alijibu kwa kusema serikali ingali inatilia mkazo masharti yote na kuzuia idadi kubwa ya watu kukongamana. Chama cha KNUT kina takriban wajumbe 1878 wanaohitajika kushiriki uchaguzi huo. Siku ya Jumatatu, Sossion ameandikia barua nyingine kwa matawi ya KNUT kote nchini kuwafahamisha kuwa mwongozo wa serikali ni kwamba hakutakuwa na mkusanyiko kwa ajili ya uchaguzi. Hatua mbadala ikiwa ni kuruhusu wajumbe 15 pekee kuhudhuria mkutano huo wa upigaji kura, waliosalia wakishiriki kupitia njia ya mtandao. Hata hivyo, naibu wake Hesbon Otieno amepinga pendekezo hilo na kuandika barua nyingine akielezea mikakati ambayo KNUT itafanya ili kuhakikisha uchaguzi huo unazingatia masharti ya COVID-19, akisema KNUT itahakikisha uchaguzi unafanyika nje ya ukumbi. Zoezi litachukua muda mfupi sana na wajumbe kutoka matawi 12 watasafiri kuja Nairobi siku ya uchaguzi pekee na kurejea makwao, na hakutakuwa na mikutano ya usiku. Vilevile hakutakuwa na mikutano yoyote. Kila eneo litapewa fursa yake kupiga kura na kuondoka. Wajumbe wote watasalia ndani ya mabasi hadi waitwe kupiga kura. Kila mjumbe atajibebea kalamu yake na hakuna atakayeruhusiwa kusalia nyuma baada ya kupiga kura. Bila shaka, huenda Wizara ya Afya imejipata kwenye mtego wa kujiingiza katika migogoro ya KNUT, huku hatima ya uchaguzi wenyewe ikisalia kitendawili. Duncan Khaemba, KTN News.
Wamorani wa Kimasai.